Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja leo hii alifika mbele ya kamati ya bunge kuhojiwa kuhusu mzozo uliokuwako baina ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya stima KPLC. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja pia walifika mbele ya kamati hiyo.
I, Douglas Kanja, do swear that.
Gavana Sakaja akizungumza mbele ya kamati hii ya bunge alithibitisha kuwa hatua ya kusitishwa kwa huduma kama vile maji katika jumba la Stima Plaza liliidhinishwa na serikali ya kaunti ya Nairobi.
The decision to block the entrance and to cease provision of county services was a county government decision pursuant to the provisions of the law. The incident where the truck tipped was not sanctioned. That one I completely apologize. I mean, I cannot say it enough. It was wrong. It's primitive.
Akisikitishwa na hatua ile, Sakaja ameomba msamaha baada ya takataka na maji taka kumwaga nje ya jumba hilo kwa kile alichosema ni jambo ambalo serikali haipaswi kufanya. Aidha, ameweka bayana kuwa maafisa wawili wa kaunti ya Nairobi walikamatwa na kusimamishwa kazi kufuatia tukio hilo la kumwaga taka.
The dumping incident at Kenya Power headquarters was completely uncouth. It was wrong. It was something not sanctioned, Chairman. It is something that the government does not do. And so on behalf of the team or the individuals, and I will explain the action that I've taken since, we have said we are sorry about that. It cannot happen under my watch. Two senior officers have been interdicted as investigations continue.
Kwa upande wao, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin wamedokeza kuwa maafisa 11 wanachunguzwa kutokana na tukio hilo.
During the incident, two KPLC staff members, Barbara Wachika Wachira and David Mauti Kiarago, were arrested by the Nairobi County Enforcement Officers and later released without being preferred for any charge.
By the time this matter was being raised at the floor of the House, these three Nairobi Council employees were already in custody. Generally, the offenses we are looking at, Honorable Chair, was sabotage, robbery with violence, illegal waste disposal, and obstruction.
Mary Kyalo, Undugu TV.